Imekuwa ni tafsiri kubwa sana ya mtoto ambaye ametrend kwenye mitandao ya kijamii ambaye anaitwa Ridhiwan Martin Asheri mwenye umri wa miaka 13 kutoka Kibaigwa mkoani Dodoma, mwenye kipaji cha ujenzi wa madaraja pamoja na barabara. Watu wengi sana wameweza kumwona mtoto huyu na kuweza kusema mtoto huyu ana kipaji kikubwa sana na kipawa kikubwa sana, mara baada ya picha ambazo alikuwa amechora na kutengeneza kupitia udongo nyumbani kwao kuweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mtoto huyu alipata bahati ya kuonana na waziri wa ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega, na amekutana na mtoto huyu na wamefanya mazungumzo. Lakini pia Waziri Ulega amekutana na mtoto huyo, ilikuwa ni tarehe 20 Julai ya mwaka 2025 katika ofisi ndogo za wizara hiyo jijini Dar es Salaam na kufanya naye mazungumzo akiwa ameongozana na familia yake. Baada ya mazungumzo hayo, Waziri Ulega ameahidi kumsaidia kijana huyu na kuhakikisha anatimiza ndoto zake za kuwa mhandisi mkubwa sana hapo baadaye. Lakini pia ukiachilia mbali hilo, Waziri Ulega pia amesema atakaa na Wizara ya Elimu kuona ni sehemu gani sahihi kijana huyo apelekwe ili kuweza kumsaidia kielimu, hasa kwenye masuala ya ujenzi wa barabara na majengo na kadhalika. Pia Waziri Ulega amemtembeza mtoto huyo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili aweze kujionea kwa macho yake yale ambayo alikuwa akiyatengeneza akiwa nyumbani kwao Kibaigwa, Dodoma. Na ifahamike kwamba mtoto huyu hakuwahi kufika Dar es Salaam. Haya yote alikuwa anayachora kwa kuyaangalia tu kupitia TV. Hivyo alimtembeza maeneo mbalimbali ikiwemo daraja la Kijazi lililopo Ubungo Dar es Salaam, daraja la Tanzanite, lakini pia kituo cha treni ya mwendokasi SGR pale Posta, na akamtembeza kuweza kuona kile ambacho alikuwa anakiandika na kukitengeneza vile ambavyo kinaapia. Kipaji cha mtoto huyu ni kikubwa sana. Wengi wameweza kutoa maoni yao na kusema kweli huenda mtoto huyu ndoto zake, na ukimwangalia anafuata nyendo ama mienendo ya aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa maana ndiye kiongozi ambaye kipaumbele chake kilikuwa ni miundombinu zaidi, na tuliweza kuona namna ambavyo aliweza kuwa ni mzuri zaidi kwenye upande wa barabara na miundombinu mingi sana hususan ya barabara na majengo aliweza kuijenga tangu akiwa waziri, ambako amehudumu kwa zaidi ya miaka 20 kwenye Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo mtoto huyu huenda ndiye Magufuli wa baadaye upande wa miundombinu, na akafanya mambo makubwa sana ikiwemo kina John Kijazi ambao alifanya mambo makubwa sana kwenye miundombinu na kwenye uhandisi, kwenye kuplani miji na kuaje, kwa sababu ukiangalia kwenye ile video na zile picha ambazo zilikuwa zina trend, mtoto huyu alikuwa amejenga na majengo marefu ambayo umezoea kuyaona Dar es Salaam kupitia video ama kupitia TV, mtoto huyu aliweza kuyajenga. Kwa hiyo mtoto huyu moja kwa moja sasa wizara atakuwa chini ya wizara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda kufanya mambo haya makubwa zaidi na kuikamilisha ile ndoto yake. Twende kamsikilize Waziri Ulega hapa akizungumza na huyu mtoto pamoja na wazazi wake, alafu tupe maoni yako. Unamuonaje huyu mtoto? Je, ni Magufuli ajaye? Karibu sana. Mimi ni Morris Kembo, Morryk88, karibu.
Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Mzima?
Mzima.
Mambo?
Poa.
Habari za leo mama?
Salama tu kwema.
Ah, kwema sana. Habari za Dodoma?
Salama kabisa.
Ehe, mjomba mtu ndio yuko wapi?
Mimi hapa.
Ah, okay. Wewe mwenyekiti wa kijiji?
Mimi ni
Ah, kwa wote ni wajomba. Ah, okay. Karibuni. Tumshukuru sana Mungu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa ukarimu.
Kweli kabisa,
Umeona technology imetusaidia sana. Kuna mtu amemrekodi akaiweka kwenye technology na sisi sote duniani tukapata nafasi ya kumwona mtoto wetu Rizwan.
kweli ya kumwona. Sawa sawa,
Kwanza nikuhakikishie kwa kweli serikali toka uhuru imesomesha watu wengi sana.
ndio,
Sisi sote ni matokeo ya kusomeshwa na serikali, na hii leo tunashiriki katika kujenga taifa letu.
ni kweli kweli
Hata sasa serikali ya Rais Samia imeendelea na utaratibu huo wa kutengeneza watu na kusomesha watu. Kwa hivyo hata sisi tulipomuona kama wasaidizi wa rais, tunapoona vitu vya namna hii vinatuvutia sana.
kweli, sawa sawa.
Tumefurahishwa sana ubunifu wa mtoto wetu na tunawatia moyo Wazazi wote vijijini huko na mitaani wasiviache vipaji vya watoto.
Vya watoto.
Dunia imekuwa nzuri sana kwa sababu technology ipo, huwezi wewe mwenyewe, lakini ule ubunifu wa mtoto basi upate nafasi ya kutambulika duniani. Nikuhakikishie kwamba jambo la mtoto kwa kushirikiana na wenzetu wa elimu, lazima tunamfikisha mahala kuzuri ambapo patakwenda kumtimizia ndoto yake.
Ndio.
Kwa hivyo mtoto huyu tutamtunza na tutahakikisha kwamba tunamfuatilizia kwa karibu sana, na hilo ni kazi itafanywa na wizara yangu na wasaidizi wangu kuanzia wizara, lakini vile vile na bodi ya usajili wahandisi.
Sawa.
Nimeshawapa hilo jukumu, na ndio maana leo msajili yuko hapa kuhakikisha kwamba mtoto huyu tutafuatilia hatua zake hatua kwa hatua mara baada ya kuwa tumekubaliana na wenzetu wa Wizara ya Elimu kuendeleza kipaji chake. Hatutataka kuona kabisa tunatoka na kumtoa kwenye njia mwenyewe aliyoinuia, njia ambayo Mungu anaonesha wazi kuwa anampitisha na atakwenda kufanikiwa.
Kweli kweli. Amin.
Lakini hii mimi kama kiongozi wa wizara hii ninaitoa kwa ajili ya kuweza kusubiri hayo maandalizi yawe tayari. Kwa hivyo leo miongoni mwa mambo baada ya kuwakaribisheni hapa ofisini,
Ndio.
pia nitamtembeza huyu bwana kwa ufupi. Yeye mwenyewe katika mazungumzo yake ameonesha kwamba kile anachokusudia kiko hapa Dar es Salaam.